Jua aina mbili za watu, wema na wabaya. Yaani yule anayekusema vibaya na anayekuzungumzia vizuri. Sasa tuanze na huyu anayekusema vibaya. Yaani namna ya kumjua adui yako wa siri. Kwanza ukikutana naye atakuchangamkia kidogo, utazungumza naye kidogo, atasema maneno, anaangalia chini. Ukimtazama usoni ataangalia chini ama ataangalia pembeni. Ukiwa una akili timamu, ujue hapa kuna shida. Huyo sio rafiki tena, na hawezi kutaka kuendelea kuzungumza na wewe. Aina ya pili ya mtu mbaya ni yule anayetaka useme tu, anakutega kwenye maneno ya kukuingiza kwenye mitego. Lazima atakuuliza baadhi ya vitu. Ehe, huko wanasemaje? Mwakani unataka kufanya nini? Baada ya hapo itakuwaje? Sasa kama mwakani unataka kufanya nini, ana maana gani? Huko wanasemaje, ana maana gani? Na atakuletea habari nyingi sana kutoka kwa watu. Nilisikia fulani anasema hivi. Yawezekana yeye ndiye alikuwa msemaji akiwa na huyo fulani, fulani akitoka atakuja kukuletea habari za fulani, ili na wewe uchangie uingie kwenye matatizo. Watu wa namna hiyo ni watu wa kuepukana nao sana. Ndio ukimwambia karibu nyumbani hawezi kuja, atakwambia niko bize. Kama mlikuwa na mazungumzo ya kila siku mnakutana, ataanza kukupiga chenga, kwa sababu kila alichokuwa anakitaka kwako ameshakipata. Na mtu mzuri ni yule atataka kukusikiliza na wewe pia umsikilize. Mkianza mazungumzo yenu mtatazamana, mtacheka wote kwa pamoja, na hata kama ana safari hawezi kutembea kwa kugeuka geuka. Topic hizi tutaendelea nazo mpaka mwisho ili uweze kuwajua watu wazuri na wabaya vizuri, ili ukikutana naye iwe rahisi kufahamu huyu siko pamoja naye, huyu niko pamoja naye. Unajua katika maisha kuna watu unaotakiwa kwenda nao na kuna wale ambao upaswi kabisa kwenda nao, hata kama ni mke wako, mume wako, kunafika sehemu fulani hamuwezi kwenda pamoja, hamuwezi kupanga pamoja. Kwa hiyo lazima ujue huyu siwezi kwenda naye, huyu lazima ataishia njiani. Safari yetu tunakwenda, lakini mwenzangu asafiri, wenda anasubiria usafiri mwingine. Kwa leo taishia hapa. Fuatilia sana vipindi vyetu kwenye chaneli yetu, utapata kujifunza mambo mengi yanayohusu maisha na binadamu, namna ya kutengeneza uchumi, namna ya kuishi kwenye mahusiano, namna ya kuishi kwenye kazi yako, namna ya kukwepa vikwazo kwenye kazi yako na namna ya kufanikiwa. Kwa majina yangu naitwa Majid Goa.